Takwimu ya mwisho huwa tunaifanya ni ya magari, uingizaji na utoaji wa magari. Mpaka sasa rekodi ya 14 15 haijavunjwa. Kwa hiyo ni bahati mbaya na ni masikitiko kidogo, kwa sababu pamoja na juhudi zote hizi sikuwa na tumaini, na tofauti mtaisikia ni ndogo sana. Haya, ngoja niyasome kwa sababu magari yanahesabika. 14 15 tulikuwa na magari 163,772. 163,000 ni kama 164, 163,772. 15 16 wakati wa mdororo yakashuka kuwa 127,000. Kwa tukatoka 163 tukaenda 127,335. 127,335. 16 17 yakaporomoka tena yakawa magari 93,471. Kwa hiyo hata laki hatukuona ndani, 93,471. Kwa kweli hii ilikuwa kilio na kusaga meno, so bad. Niliondoka kwenda kufanya kampeni za wafanyabiashara wa magari mimi binafsi. Nimekwenda Lubumbashi, nimesikitika. Huduma yetu ilikuwa ya hovyo sana. Tulikuwa tunapiga minada magari ya watu. Mtu ameleta benzi yake, nilimkuta mama mmoja Lubumbashi ametoa machozi, ameleta gari lake benzi, anataka kulipa kila kitu, amekataliwa. Watu wetu wa private sector, public sector, wafanyakazi waliamua lile gari lipigwe mnada. Walihakikisha hatafanikiwa kulitoa ndani ya muda. Kwa hiyo likapigwa storage, likapigwa custom, kwa hiyo halikuweza tena kulipika. Kwa hiyo wiki hiyo ilikuwa bahati ndo natoka Lubumbashi nakuta limeingizwa kwenye orodha ya mnada, nililitoa kwenye mnada. Ilikuwa vita kubwa kidogo na TRA, lakini nilitoa kwenye mnada. Na yule mama sisi tulimsamehe tozo kwa sababu ilikuwa ni uzandiki na uhuni tumemfanyia, akalipa tozo za kawaida zote. Hii imerudisha magari. Lakini nilikwenda Blantyre nikakuta pale Lubumbashi magari yanauzwa nje kama njugu na hela ziko pale pale. Lubumbashi mtu anaweza kukunyang'anya mume au mke, hawezi kukunyang'anya hela. Wanaziogopa hela sana. Unaacha hapo na kwenda, ukirudi unazikuta. Kwa ni matatizo hapo. Kwa hiyo wale vijana Lubumbashi tumeongea nao, lakini Blantyre ilinishangaza kwa sababu wanauza magari ni watoto, ni vijana wadogo wa miaka 20, 21 na wanauza nje. Kwa hiyo hata mkutano nilikaa kwenye jiwe tukafanya kikao, hata benchi hamna, wako kwenye mawe. Walinieleza matatizo yao. Matatizo makubwa mengine siwezi kuyasema kwa sasa, ni ya ndani ya serikali, lakini kwa kweli ilikuwa ni treatment mbaya, ikiwa ni pamoja na rushwa Kasumulo kwenye mpaka ule wa Malawi na Tanzania. Wanazuiwa kupita mpaka asubuhi, wakichangachanga wanaruhusiwa kupita, lakini walikuwa wanapata matatizo njiani, kwenye njia magari yanapotea, bima za kufoji na wasimamizi wa amani hapa katikati. Kwa hiyo ukiacha yale ya kwetu ya bandarini ya kuibaiba honi, dashboard kule, taa ambayo nayo ilikuwa matatizo makubwa, kwa kweli tulikosa biashara. Ndio maana tukafika huku kwenye 93,471 na tulikosa gari hata moja kutoka Zimbabwe tena, kwa sababu tukumbuke wakati huo ndo Msumbiji wanajiimarisha. Kwa hiyo magari ya Zimbabwe yakahamia Msumbiji. Zimbabwe yakawa yanachukua magari yote kupitia hapo. Kwa hiyo wale vijana nilifanya pale kazi, niliongea na Kamishna General wa TRA wakati huo ndugu yangu Kichere, tukafanya hatua mbalimbali. Kwa hiyo 17 18 na wale vijana wananipigia simu mpaka leo tunawasikia wakikwama njiani wanakamatwa hapa katikati ya magari, inabidi niwe advocate, wanapiga saa nyingine usiku, wako Kasumulo, naongea na viongozi, wanakwenda kama wamekosea kosea wanapewa onyo, makosa madogo. Sheria zetu bado nyingine tunazizungumza, kwa sababu gari ni shehena, haitakiwi kupakia abiria wengine wala mzigo wote. Lakini kwa mfano Uganda, wauza magari wa Uganda waliniambia mmoja alidondosha nadhani ile bampa ile ya mbele akaingiza kwenye gari. Alipofika maeneo ya Tinde alikamatwa na kuwekwa Kahama wiki nzima.
Kuthibitisha kama kweli ile bampa ilikuwa ni sehemu ya gari, na baada ya hapo hakutaka kupitisha magari yake tena hapa Tanzania. Kwa tumekwenda tumekaa nao wale tumewasikiliza, na kwa sehemu kubwa wanapokuona na Director General mwenyewe huko wanapata kabisa ile nani, wanarudi. Kwa hiyo tuliweza kurudisha gari 132,035, 132,035 17 18. Kwa hiyo mtaona tumetoka kwenye 93,471 tumekwenda 132,000 ambayo tukawa tumevuka rekodi ile ya 15 16. Mwaka huu ambao nilikuwa na matarajio makubwa, bahati mbaya nimeishia karibu na 160,000. Kwa hiyo tumepata 159,939. Kwa nimekosa magari kama labda 61 hivi nifikishe 160,000. Kwa hiyo sijafikia rekodi ya 163,000 ya 14 15, lakini nina uhakika hasa baada ya kuwa sasa na gati jipya la magari na kampeni ambazo tunaendelea kutembeza, lazima tutavunja ile rekodi, tuende kwenye gari 170,000, 180,000 na ikiwezekana 200,000. Kwa hiyo ni nia yetu kwamba sasa magari yote ya SADC yote 100 kwa 100 ikiwezekana tuyapitishe hapa. Ndio maana tumesema tunataka kwenda kwenye magari 600,000, tuende mara tatu katika miaka mitatu inayokuja. Kwa hiyo tunakwenda tunacheza na hizi takwimu. Nadhani utakuwa unaona tunavyoanza kucheza na ushindani tunafanya nini.